Leo tunatembelea kitabu cha Marko. Marko sura ya 4 na fungu la 35 mpaka 41. Marko 4. Siku ile kulipokuwa jioni, Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Kila jicho limefumbwa, mniombee. Hotuba yetu inasema, waweza kulala hata katikati ya dhoruba. Waweza kulala usingizi. Baba, hawa watu wote mamia na mamia waliohudhuria hapa wananiombea, na kuna watu wamekuja jioni ya leo wanataka muujiza na wanahitaji muujiza na wanatarajia muujiza, na wamekuja kwa imani, maana wamesikia kwamba ni wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Wewe unayeponya na kuokoa, ukawatendee miujiza. Lakini vile vile kuna mamia ya watu ambao wanatamani kubatizwa, wanatamani sana kuanza maisha mapya pamoja na Yesu. Hotuba hii inapoendelea, zungumza nao, zungumza na yule mama na yule baba na yule kijana na binti yangu yule. Baba, mwisho wa hotuba hii kukawe na shangwe mbinguni. Zungumza nami sasa, achilia roho mpya, ubatizo mpya wa Roho Mtakatifu na moto. Nipe neno, acha dakika hizi chache uso wangu usionekane ila uso wa Yesu, na sauti yangu isisikike ila sauti ya Yesu peke yake.
Amina.
Katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Waweza kulala katikati ya dhoruba. Ilikuwa jioni moja, Yesu akawaambia wanafunzi wake baada ya siku ndefu iliyokuwa imejaa matukio mengi ya utukufu, akawaambia tuvuke, tuvuke bahari, twende upande mwingine wa bahari. Let us cross over, tuvuke. Na wakati mara moja wakaingia kwenye vyombo, Nataka nikuambie leo kuna kitu kinachoitwa kuvuka. Umeishi katika hali fulani kwa muda mrefu na ukawa unadhani ya kwamba mambo yatakuwa hivyo siku zote. Umeishi katika huzuni kwa miaka mingi, ukaanza kuzoea. Nina habari njema kwako, kuanzia leo unavuka. Jamani, kuanzia leo unavuka. Ile hali utaisahau milele. Unavuka. Magonjwa yote yanaondoka, umasikini wote unaondoka, huzuni zote zinaondoka, maisha yale yale yale. Kuanzia leo Bwana anakwenda kutenda jambo jipya katika maisha yako. Vuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ha, wangapi mnamshangilia Bwana kwa hiki kinacho? Bwana asifiwe sana. Sasa ninaona kuna wengi na wamekuwa wakiendelea kufanya maamuzi makubwa, maamuzi makubwa, jamani, maamuzi makubwa.
Amina.
Na hata wale waliojitoa wiki iliyopita mnaweza mkaja vile vile, ambao ulikuwa hujabatizwa. Hata wale ambao ulikuwa kwenye darasa la ubatizo unaweza ukaja vile vile. Hata wale ambao ulikuwa umebatizwa zamani lakini mambo hayakukuendea vizuri hapo katikati, waweza ukaja na wewe jina lako litaandikwa. Na hata wale vijana rafiki zangu, ambao hawajabatizwa, na wewe pia unaweza ukaja. Ukifanya maamuzi, jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima.
Amen.
Njoo tuanze tena, usimpite Mwokozi.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, Bwana usinipite.
Haleluya. Sasa wazee wa kanisa pandeni hapa juu na mapasta bwana wa wale mashemasi wakuu pandeni hapa juu. Nataka kufanya wito mwingine sasa. Nataka kufanya wito mwingine. Wangapi ambao unataka nikuombee? Unasema ya kwamba unao marafiki ambao unatamani Jumamosi wabatizwe na ndugu zako, na unataka nikuombee na niwaombee hao marafiki zako.
Ili usiku wa leo Bwana afanye wepesi, wasilale mpaka wamefanya maamuzi ya mwisho. Kama wewe unaye mtu kichwani au wawili au zaidi, hata ndani ya familia yako, inua mkono wako. Njoo usimame pamoja na hawa. Njoo usimame pamoja na hawa. Tutakuombea. Wewe tu ni mfariji.
Wewe tu mfariji, sina mbinguni, wala duniani kote, wala pengine.
Haleluya. Wangapi ambao leo unatarajia miujiza? Leo watu walikuwa wamefunga kwa maelfu ya watu, wengine hapa, wengine wamekuwa wakifunga huko na huko kwa ajili yetu. Kama unatarajia miujiza ya kupona, inua mkono wako juu, kwa ajili yako mwenyewe au kwa ajili ya mtu yeyote, inua mkono juu. Sogeni hapa karibu na mimi. Tabibu mkuu Yesu mwenye huruma, atuletaye faraja, Yesu Mwokozi wetu. Imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Hakuna jina jingine linalofaa sifa au kutufurahisha isipokuwa lake. Imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Bwana asifiwe. Naona baadhi ya wainjilisti wangu wako huku chini. Pandeni hapa juu wainjilisti. Wainjilisti marafiki zangu wote pandeni huko juu. Bwana asifiwe sana. Tuombee mkutano. Tuombee mkutano. Jamani, tuombee mkutano.
Amina.
Nataka Yesu akufufue. Afufue maisha yako. Naposema kufufuka, Yesu anafufua. Jamani, naposema kufufua, Yesu anafufua. Hivi karibuni nilikuwa kwa mji mkuu wa Bulawayo huko Zimbabwe. Nikawa natamka juu ya kufufuka kwamba Yesu anafufua, na watu wakaamini. Siwahi kuona watu wenye imani Kama wa Bulawayo. Kuna mama wawili, mmoja na umri wa miaka 84, mwingine miaka 86. Walikuwa hata miguu hawawezi wakapiga magoti, magoti yamekuwa dhaifu. Mimi nikawa natamka juu ya kufufuka kwamba Bwana atakufufua. Kabla sijaondoka, wale mama wawili walitoa ushuhuda kwamba watu ambao walikuwa hawawezi kupiga magoti walikuwa wanaweza kupiga magoti kwa nusu saa. Jamani, kwa nusu saa. Hamjanisikia? Kwa nusu saa. Wenye umri wa miaka zaidi ya 85. Na mimi nataka niwatamkie ninyi wote mlioko hapa, Bwana akufufue. Afufue na ubongo. Jamani, afufue na ubongo. Nilikuwa Harare huko kwa Zimbabwe, mji mkuu wa Zimbabwe. Kwa mkutano mkubwa namna hiyo. Kijana mmoja ambaye alikuwa wa mwisho darasani, nikawa natamka juu ya kufufuka. Kabla sijaondoka alikuwa wa kwanza darasani. Na baada ya miezi michache alikuwa wa kwanza shule nzima. Baada ya miezi michache akarushwa darasa. Akarushwa darasa lingine. Ndani ya miezi miwili alikuwa wa kwanza darasani. Akavushwa tena darasa lingine la juu zaidi, akawa wa kwanza. Alikuwa wa kwanza, alikuwa na akili kuliko walimu, mpaka serikali ikaamua kumsomesha. Jamani, Bwana asifiwe. Muujiza huo utatokea Kihurio. Bwana afufue ubongo. Na biashara zitafufuka. Na maisha yatafufuka. Lakini amua kumtii Yesu, kumfanyia Yesu kazi. Bwana afufue na familia yako, na ndoa yako pia. Jamani, na ndoa yako pia, na uchumi wako pia, na ubongo wako pia, na mipango yako pia. Na Kihurio hii Bwana afufue mambo yote. Je, unaamini? Pasta wangu atatuombea. Jamani, pasta ataomba. Na lile sanduku la maombi wazee wafanya wito maana wa ubatizo, maana nimeona kuna wengi ambao wanafanya maamuzi ndani ya mioyo yao kubatizwa Jumamosi. Tuwaombee kimoyomoyo. Omba kimoyomoyo, kwa sababu watu wengi walikuwa wamefunga leo. Leo kukatokee miujiza itakayoshangaza dunia yote. Kila cheo kimefumbwa, kila kichwa kimeinamishwa. Omba kimoyomoyo. Unataka Yesu akufanyie nini? Miujiza ya usiku wa manane. Pastor.
Haleluya. Baba na Mungu uishie milele, tunakushukuru sana kwa upendeleo mkubwa uliotupatia, ya kwamba pamoja na dunia iliyojaa dhambi, lakini sisi umetupendelea kutupatia neno la uzima, ambalo kupitia hilo sisi tumehakikishiwa uzima wa milele. Nashukuru kwa sababu kila aliyesimama hapa tayari amehakikishiwa uzima wa milele. Hivyo sasa tunaomba nguvu ya Roho wako Mtakatifu ikae mioyoni mwetu.
Sasa Bwana, tunaomba utuumbie mioyo safi. Wewe mwenye uwezo wa kutuliza dhoruba, tuliza dhoruba zinazohangaisha zinazohangaisha mioyo yetu, mioyo iliyotulia ndani yetu, mioyo iliyotulia ndani yetu.
Wewe mwenye dhoruba, sasa tuliza mioyo yetu na utupatie utupatie mioyo safi na ombi Roho wako Mtakatifu, Roho.
Na ombi kubwa tunaloomba jioni ya leo, Mtakatifu usituondolee daima. Dumisha majina yetu katika kitabu cha uzima. Na tunakushukuru sana kwa ajili ya hawa ambao wamejitoa kwa ujasiri kupita mbele ya watu. Asante kwa kuwa ahadi yako, neno lako ni la kweli, ya kwamba siku moja utawakili mbele za Baba yako aliye mbinguni. Baba wa mbinguni, kwa ajili ya umati huu ambao katika ulimwengu huu tumejeruhiwa kwa namna moja au nyingine, Yesu mponyaji uliyeweza kutuliza dhoruba, jioni ya leo ukatuponye. Jioni ya leo ukatugange majeraha ya dhambi, ukatugange majeraha ya chuki, ukatugange majeraha ya visasi, ukatugange majeraha ya kutokusamehe, ukatugange majeraha hatimaye badala ya chuki na kutokusamehe, hatimaye badala ya visasi, utupe moyo wa huruma, utupe moyo wa kusamehe, utupe moyo wa upendo, utupe moyo wa ukarimu, utupe moyo wa kujali, utupe moyo wa kupendana sisi kwa sisi, tupendane waume kwa wake, tupendane wanafamilia, tupendane kwa majirani, tupendane wa Kristo, tupendane na hata wasio wa Kristo. Jamii ya Kihurio ijae upendo utokao kwako, ili jamii hii ibaki kuwa jamii yenye furaha na vicheko vya daima tunaposubiri unapotulaki mawinguni. Tumemkemea shetani aliyetuletea magombano, aliyetuletea chuki, tangu sasa ashindwe milele. Tumekemea nguvu za giza, uchawi na vyote vinavyoshirikiana navyo katika viwanja hivi na anga hili la Kihurio. Yesu ukaliteke kwa uwepo wako tangu sasa na hata milele. Asante Yesu kwa kuwa utatushindia na utatuponya na utatubariki. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amen.